Habari gani mwanafamilia Fredy Mastory, karibu ndani ya Fredy Mastory niweze kukupatia update ambazo basi zinakuwa zikijiri kwa kila siku. Siku ya leo basi nimeweza kukuandalia taarifa ikimhusu mtu mzima, anazungumzia jenerali ama mwenyekiti wa Konde Music Worldwide, si mwingine anazungumzia Harmonize Konde Boy Jeshi. Kwa sasa hivi unaweza kupenda kumuita Bakhresa. Ndio basi ngoma inayofanya poa sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi. Ifahamike msanii Harmonize ameweza kuzua gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii, especially katika siku hizi hapa, takriban juma moja, baada ya kuweza kuachia ngoma yake featuring Ibra, ngoma ikienda kwa jina la Mdomo. Sasa ngoma hapo imeweza kuwaziba kweli midomo watu wengi sana na kuweza kuwaweka wazi watu wakiweza kubaini kwamba Harmonize ameweza kuboost views, wengine wakidai kwamba amenunua views, lakini yote kwa yote Harmonize ameweza kutoa maneno ambayo yakionyesha kwamba watu waliweza kummiss sana na amekuwa na support kubwa sana katika mitandao ya kijamii kwa sasa hivi, especially akiachia ngoma anaweka unlist, then kabla hajaweka publish, anaweza kuisambaza ama kufanya promotion katika mitandao mingi ya kijamii and then baadaye ndo anakuja kuiachia. Sasa taarifa hizi hapa niliweza kukuandalia leo hii zikimhusu mtu mzima Harmonize baada ya ngoma yake kuweza kufanya poa sana na kuweka rekodi kubwa sana katika mitandao ya kijamii, nazungumzia kunako YouTube, baada ya kufikisha views milioni 3 mpaka sasa hivi tunavyozungumza. Sasa ngoma hii hapo imeweza kumfikia moja kwa moja Justin Bieber. Sasa Justin Bieber pamoja na Rick Ross wameweza kukutana moja kwa moja na msanii Harmonize na kuweza kumpongeza, na hii ikiwa ni baada ya kuweza kuachia ngoma hii hapo na kufanya poa sana, ikiwemo kuweka rekodi kubwa ambayo haijawahi kuwekwa kabisa, views 1,300,000 ndani ya sekunde 53 ni kitu ambacho Justin Bieber mwenyewe ameweza kukiri kwamba hajawahi kufanya kitu kama hichi hapo pamoja na Rick Ross. Justin Bieber ifahamike ni msanii ambaye ni mkubwa sana kwa sasa hivi, akifanya poa sana na ngoma yake ambayo mpaka sasa hivi ina views wengi sana takriban bilioni 3. Hii ikiwa ni ngoma inaitwa Soul, yani bilioni 3 milioni 3,000 wameweza kutazama ngoma yake. Sasa msanii huyo ameweza kumpongeza sana Harmonize na kuweza kukaa naye kimya, kukaweza kukaa naye chini ili basi kuweza kugundua ni kitu gani ambacho ameweza kukifanya ama promotion gani. Ifahamike kama nilivyoweza kukuambia, hiki kitendo kimeweza kuwashtua watu wengi sana, wakiweza kujiuliza namna gani Harmonize ameweza kupata viewers wengi ama katumia nini, kafanya promotion gani? Maana ma IT wanavyodai kwamba msanii akinunua views ama kutumia maroboti lazima channel yake iwe under, iwe imezuiliwa. Sasa channel yake Harmonize mpaka sasa hivi bado ipo hewani, na kutokana basi na kitendo hicho hapo kimeweza kuwazua gumzo sana mitandaoni. Sasa katika moja ya baadhi ya mambo ambayo ameweza kuyadiscuss leo hii, ikiwa chini ya Harmonize pamoja na Justin Bieber pamoja na Rick Ross, ni kuweza kugundua ni kitu gani msanii Harmonize ameweza kukifanya ama siri gani ambayo ameweza kuifanya. Maana hiyo rekodi ni rekodi kubwa sana ambayo haijawahi kutokea. Bila shaka hata wewe mwenyewe mtazamaji unayefuatilia Fredy Mastory, natumaini kwamba utakuwa unajiuliza sana Harmonize ameweza kupataje views 1,300,000 ndani ya sekunde 53. Kitendo hiki hapo na kuingia katika rekodi kubwa ya dunia ambayo rekodi hapo haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote ama kuweka na msanii yoyote toka mziki basi ulivyoweza kuanzishwa, lakini Harmonize ameweza kuweka rekodi hii hapo. Kitendo hiki hapo kimeweza kumkutanisha na msanii Justin Bieber pamoja na Rick Ross. Tunategemea mambo makubwa sana kwa msanii Harmonize, huenda akapata collab kutoka basi kwa mastaa hawa wawili kutoka basi pale pande za Miami, kule nchini Marekani, wakiwa wanazungumza mambo mengi sana kuhusiana basi na msanii Harmonize. Sasa kama bado hujasubscribe na kukumbusha tena tena, subscribe chini ya video kuweza kupata taarifa nyingi za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.